Masaa machache baada ya mahakama ya kutatua mzozo ndani ya vyama vya kisiasa kusimamisha hatua ya kubanduliwa kwa aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na David Murathe kama katibu mkuu na naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee, kitengo katika mpasuko ndani ya chama hicho kinachoongozwa na Kioni hii leo kimeelekea katika makao makuu ya chama hicho kwa kile wanasema kwamba ni kuchukua uongozi kutoka kwa kitengo kinachoongozwa na mbunge wa Eala na aliyekuwa mbunge wa Kieni Kanini Kega. Kioni akitaja kwamba mchakato huo wa kuondoa haukuwa halali.
We wrote the registrar of political parties even before their meetings, and we informed the registrar of known attempts to do what these people are doing. After the document was presented to the registrar of political parties, she then communicated to us and said that she has recognized the resolutions and the convening of NEC at Sarova. And we have said this before and we want to repeat again. Our constitution is very clear, the Jubilee Constitution. Only the SG and the party leader can call the National Executive Committee.
Kioni akiandamana na kikosi kizima cha muungano wa Azimio la Umoja kikiongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa.
So within Mount Kenya region, you may not come across genuine Jubilee members of parliament, people who have faith in the cause that we are committed to. After the elections, William Ruto is on record as having said that he must take over Jubilee. Those attempts, yeah, the attempts that you saw, culminating in the meetings that you saw of people at Sarova Hotel in Nakuru, of people who called themselves together and formed a so-called NEC.
Mwenyekiti wa mahakama ya kutatua mzozo wa kisiasa Desmond Nungo akielekeza kwamba uamuzi wa mahakama utashikiliwa hadi tarehe 24 Februari ambapo mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu swala hilo kikamilifu. Upande wa chama cha Jubilee kinachoongozwa na Kanini Kega ambaye baraza la wajumbe wa Jubilee walimfanya katibu mkuu hapo jana, kilielekea katika makao makuu ya chama cha Jubilee katika eneo la Kileleshwa, na katika hafla hiyo Kega aliwaeleza viongozi waliobanduliwa kutoka chama cha Jubilee wakiwemo Kioni, Murathe na mweka hazina wa chama hicho Kagwe Gichohi kuweza kujitetea mbele ya wajumbe hao.
We will make sure that the process, the disciplinary process, will take place and make sure that we give those who are suspended fair treatment. We will be fair to them. We have already communicated to them, and I am hoping that in due course they will be able to appear before the organs of the party which are charged with that responsibility.
Kwa upande wake, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga alidokeza kwamba masaibu yanayoikumba chama cha Jubilee ni njama ya kudhalilisha upinzani. Odinga akiongeza kwamba Kenya i tayari kusimamia demokrasia na Rais Ruto hatofanikiwa katika kuangamiza kile Wakenya walichopigania.
As a party, we remain unbowed. We refuse to be intimidated. We will not succumb to blackmail. The threat to our democracy, the regime's don't care attitude to suffering of our people, the attacks on the rule of law and constitutionalism, and the push to silence critical voices at a time the country needs them, are our reason to push back.
Wakati huo huo, Odinga akimshutumu Rais Ruto akisema kwamba anapanga kufanya vyama vya kisiasa kuwa dhaifu ili serikali iweze kuharibu rasilimali za umma. Odinga ametaja kwamba mabaraza na mikutano ya muungano wa Azimio yataendelea licha ya cheche za baadhi ya viongozi, huku akitangaza kwamba Februari tarehe 26 Azimio itaandaa baraza kaunti ya Mombasa baada ya kufanya maombi katika bustani ya Jeevanjee Jumatano ijayo. Samson Jura, Runinga ya Ebru.